Ile tunalilia ni county government ione vile inaweza tusaidia tuendeleshe maisha yetu, kwa sababu tunalea na hii ndio tegemeo letu. Nusu ya soko imechomeka moto, na hiyo ni hasara kubwa. Watoto wetu wako shule, tunalipa nyumba na tunakulia hapa. Tafadhali tunasihi county government ya Machakos, Your Excellency the Governor Machakos County and your team, please consider the Mitumba market.
Brand yangu ilikuwa inajulikana kama Sio Mindset. Nilikuwa nauza nguo, viatu, shati, jezi. Mi nikisema kama loss yenye nimeenda nikifanya total inakaribia almost 750,000. Mi ni hasara kubwa kwangu kama Gen Z, na nilikuwa nimejikaza sana, nilikuwa nimejinyima sana ili nianzishe hii biashara. Niko shule, niko university, mimi ni comrade pia. Hii biashara ilikuwa inanisaidia sana kimaisha. Sasa kwa kupoteza hii biashara kwa moto, kitu imeniaffect sana. Kwa hivyo kwa serikali tunaomba watu kama wanaweza tusaidia, watusaidie mahali inawezekana.
Tumepatwa na mkasa wa moto around saa 6 ya usiku. Nimepoteza vitu nyingi around 800,000. Kulikuwa na documents like title deed zangu zote zimechomekea hapo. Kuna mambo nilikuwa nafanyia nikaziacha hapo, so zote zimechomeka. Tumeumia sana, tumeumia sisi. Tulifika hapa mapema sana, lakini hatujaona mtu hata wa kututuliza roho. Unaona kazi vile bado kunaendelea kuchomeka. Unajua, the problem wanatupeaga promises but we don't know. We just trust God atasikia kilio yetu and then government ituhurumie, kwa sababu si unaona hii soko imekuwa surrounded. Wale walifika mapema gates zilikataa kufunguliwa kwa sababu wengine wangechukua mali yao, but because of insecurity ilikuwa tight, watu walikatazwa kuingia, na tena hata wale walikuwa wangeweza kunini mali yao iliporwa. Kulikuwa na watu wengi wengi wamepora mali wameenda nayo.
President, na niseme ya kwamba wakati huu, wakati tunawapea pole, tutafanya kazi pamoja mpaka hii biashara na wafanyabiashara wetu warudi mahali walikuwa. Tutawasaidia kujenga hii market. Hiyo ndio ujumbe gavana amesema. Kwa wakati huu nimeambiwa ya kwamba gavana anasema mketi chini na waathiriwa, muandike majina yao wote na ni nini waliathirika, na ikiwa kuna wale wako na watoto wao wako shuleni, muandike pale, ndio tuone haraka iwezekanavyo ni nini tunaweza fanya. I know even as I stand here there is something we are working towards to do. Kuna ile ya immediate, kuna ile itangojea kidogo na kuna ile long term, so that we work together until you come back to business.